Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu, midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia. Eneo la pili kwenye mambo ya mitandao ni utapeli wa kifedha ambalo linafaa kuangaziwa kwa karibu zaidi. Ongezeko la utapeli wa kifedha mtandaoni na utoroshaji wa fedha kwa kutumia mitandao. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya jitihada kubwa za kujenga uchumi wa kidigitali kwa kurahisisha huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ili kuharakisha shughuli za uzalishaji au uzalishaji mali na ufanyaji wa biashara. Kadri wananchi na wafanyabiashara wanavyohamasika kufanya miamala kielektroniki, ndivyo wahalifu nao wanavyojaribu kubuni mbinu za kufanya uhalifu. Kwa mfano, kati ya Januari hadi Disemba mwaka jana 2023, wananchi mbalimbali walitapeliwa jumla ya shilingi bilioni 5 na fedha kidogo juu. Na jeshi la polisi kwa vifaa vichache walivyonavyo, uwezo mdogo walionao, waliweza kuokoa shilingi milioni 288 kati ya hizo zilizoibiwa. Sasa utaona tofauti, bilioni 5 zimepotea, lakini tulizo recover ni kidogo sana. Hapa kuna haja ya kujitayarisha vyema ili tuwe na vyombo vitakavyoweza kutusaidia kufuatilia haya. Na kwa kuwa mwelekeo wa serikali ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kuongeza matumizi ya huduma za fedha kidigitali, ni lazima jeshi letu la polisi liwe na mkakati wa kupambana na uhalifu huu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, lisionekane ni jeshi la kuzeeka, bali lioneshe kupevuka na kuimarika. Nalitaka jeshi la polisi lilete mkakati wa kupambana na utapeli mitandaoni, na tuone pamoja na wizara vipi tutakavyoweza kufanya ili kuliwezesha jeshi letu kuwa na vyombo vya kupambana na utapeli huu. Eneo jingine ambalo nataka kuzungumza nanyi leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hivyo ninalitaka jeshi la polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Inahuzunisha kwa nchini kwetu Kumekuwa na matukio ya kujirudia ya ukatili na mauaji ya watu wanaoishi na ualbino, lakini hata watu wengine ndani ya Tanzania yetu. Mauaji yanayohusishwa na upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, au wakati mwingine matukio mengine ya mauaji yanahusishwa na imani za kishirikina katika uchimbaji wa madini na mambo mengine. Tumeshuhudia mauaji ya watu wazima na watoto kwa imani za kishirikina kama ilivyoibuliwa na jeshi la polisi hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ya wapenzi kuuana, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi au kuua wazazi wao kikatili, na kisha maiti huchomwa moto, wengine wanakatwakatwa vipande na kufukiwa na mambo ya aina hiyo ambayo kwa vovote vile hayaridhishi. Huku ni kuondokwa na utu na ni uhalifu mkubwa sana. Wananchi wanakata tamaa kuona matukio haya yanahusishwa sio tu na waganga wa kienyeji, bali hata watu mashuhuri kama viongozi wa dini na hata wazazi na watoto. Inasikitisha kuona kuwa mambo haya ya mauaji yanatokea katika maeneo tunayoishi. Inawezekana wananchi tunayaona lakini hatutoi taarifa. Na hapa ndo kunakuja ule umuhimu wa polisi kuweko kule kwa jamii katika kata husika ili kuweza kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Matukio haya ni pale mpaka pale vyombo vya ulinzi wanapoyaibua na kuyatangaza